Kuna hii hapa habari ambayo imeandikwa kwenye tovuti mbalimbali. Kwa mfano hii hapa ni Business Inside Africa ambao wameandika Israel hit Iran with a half-ton supersonic Rampage missile, report says, kwamba Israel ilipiga Iran katika lile tukio la majuzi hapa kwa kutumia silaha inaitwa Rampage ambayo ni supersonic inayosafiri kwa kasi sana. Lakini pia The Times of Israel na wenyewe pia waliandika report Israel used air to surface missile called the Rampage in Iran attack. Na vile vile Times of India na wenyewe wameandika hiyo hiyo habari, precision and power, Israel used Rampage missile to target Iran. Sasa niko hapa na Ali Masubi ambaye anatueleza zaidi taarifa hii na hili bomu hili ambalo wanasema Israel ilitumia kuipiga Iran ile juzi ni nini hasa.
Baada ya kuwa Iran ameripoti kwamba hapakuwa na madhara yoyote yaliyosababishwa zaidi ya drone zile tatu, taarifa zikatolewa na vyombo kama vile CNN, New York Times Marekani, vikawa vimeripoti kwamba kuna madhara yalitokea, na pia ni Israel ilifanya shambulizi la kombora, lakini taarifa zikawa ni kwamba Iran hakutaka kuwa alidownplay lile swala kwamba alififisha kuonesha pasina madhara, na ushahidi wa picha za satellite ukatolewa ukionyesha kwamba kuna madhara kidogo yalisababishwa, na ikasemekana kilichokuwa kimeharibiwa au kimelengwa na lile kombora la Israeli ni mfumo wa kutungua makombora, yani mfumo ambao unakuwa unailinda anga kwa kutungua makombora au ndege wa S-300 ambao ni mfumo uliotengenezwa na Urusi. Kwa hiyo hilo ndo shambulizi ambalo lilikuwa limefanywa na Israeli. Sasa taarifa mpya zimetoka na taarifa hizi zinasema ya kwamba Israeli alifanya shambulizi la kombora ambalo alilitumia pale linaitwa Rampage, na hili kombora limeanza kutumika na Israeli, liliingizwa kwenye jeshi mwaka 2019. Ni kombora la masafa ya kati linaloweza kusafiri kwa kasi ya kilomita 1200. Kwa hiyo linaingia kwenye daraja ya makombora ambayo ni supersonic, yani yanaweza yakakimbia zaidi ya kasi ya mawimbi ya sauti. Ni kombora ambalo lina uwezo wa kubeba vilipuzi takriban kilo 250, kuanzia kilo 200 mpaka kilo 250. Ni taarifa mpya hii ambayo imetoka na iliweza kuthibitishwa na picha za satellite, lakini tunaangalia kwa nini Iran labda naye hakutaka kufanya kwamba ionekane kwamba kuna madhara yalisababishwa. Ni kwa sababu hakutaka imwekee picha mbaya kwa raia wake, lakini pia hakuwa na nia ya kufanya hili jambo liwe kubwa, kama ambavyo Israeli pia inasemekana lilifanya shambulizi hili kwa kiwango kidogo zaidi ili pasije pakasababisha vita vikubwa baina yao. Kwa hiyo hizo ndio taarifa mpya za kombora hilo ambalo Israeli alilifanya. Kwa hiyo inakuwa sio vile ambavyo Iran alisema kwamba ametungua tu drone tatu. Israeli wameweza kulithibitisha hilo kupitia baadhi ya picha za satellite na wameweza kutoa taarifa hiyo.
Niliona picha za satellite japo zilikuwa na weusi weusi hivi, ni ngumu kujua ni madhara kiasi gani ambayo wamepata, lakini vyombo hivyo viliripoti kwamba lile shambulio lilisababisha madhara, na hayo madhara yalikuwa ni kule Natanz ama ilikuwa ni wapi?
Ndio. Kwanza kitu kinachotakiwa kufahamika, kombora hili linaweza kutolewa, wanasema ni daraja ya makombora ambayo ni air to surface missile, yani linatolewa kwenye ndege linaenda kupiga ardhini. Sasa na linaweza ile ndege inaweza ikakaa umbali wa kilomita 250 kutokea shabaha ilipo. Sasa eneo ambalo ilipiga ni pale, sio Natanz, ni katika hilo jimbo la Isfahan, na hiyo picha ya satellite ambayo ilionekana au imetolewa ni kwenye kituo cha ndege za kivita, kituo cha ndege cha kivita ambacho kipo karibu na Isfahan, karibu kabisa na mji wa Isfahan. Kwa hiyo shambulizi lilifanyika hapo na hilo kombora.
Lakini sasa hivi inaonekana kwamba issue ya Iran pamoja na Israel kama vile inafifia, sio? Kuna namna yoyote tena watu watalipuana tena? Kuna hizo dalili?
Vita kama ilivyokuwa hatari, tunaweza tukasema imefifia kidogo, na tunaweza tukaona sasa hivi Ibrahim Raisi, rais wa Iran, ameenda Pakistani kwa ziara ya siku 3. Lakini mbali na hapo, huku tunaona Mashariki ya Kati kumezuka vuguvugu huko Iraki, kambi za Marekani zinashambuliwa, lakini pamoja na Syria pia kambi za Marekani zinashambuliwa, na huko Iraki Wale wanamgambo wao walishambuliwa, wanamgambo wanaoipinga serikali wao walishambuliwa, sasa na wao wamerudisha. Kwa hiyo kumekuwepo kuna vuguvugu hilo ambalo kuna Israeli anadai kwamba wale wanamgambo wanasapotiwa na Iran, Israeli na Marekani. Kwa hiyo sasa lazima mitifuano kama hii itaendelea kuendelea kwa sababu Irani atakuwa anatumia kama ambavyo amekuwa anafanya siku zote, anatumia hivi vikundi ambavyo amekuwa anavisupport, lakini kwa upande wa Israeli na wao wataangalia jinsi gani wanavidhibiti hivi vikundi, na hili limekuwa likithibitishwa kwa sababu zaidi ya mara moja kama hivyo unakuta kuna makamanda wa jeshi la IRGC la Iran ambao wamekuwa wakionekana wakienda Syria, wakienda kutoa mafunzo, wakifanya hivi, wakifanya vile. Kwa hiyo bado vita vitaendelea vya chini chini, lakini havitokuwa vikubwa kwa sababu pande zote zimeshaonesha hazina nia za kuifanya hii iwe vita kubwa zaidi. Sana sana zimefanya kama mitishiano na kuonesha kwamba mimi na uwezo wa kukupiga, usinijaribu. Lakini na Iran kafanya hivyo na Israeli amefanya hivyo pia.
Nimefanya mazungumzo na Sma kuzungumzia kile ambacho kimetokea kule Israel ambapo mkuu wa ujasusi ya katika jeshi la Israel amejiuzulu.
Ndio wa intelijensia ya jeshi.
So tumezungumza kinachokuja kutokea hapo nini.
Ndio.
Nataka nijue pia take yako kuhusiana na hilo.
Sasa baada ya kuwa limetokea tukio la Oktoba 7, ni tukio ambalo lilisemekana kwamba ni uzembe, umetokea uzembe katika upande wa taasisi mbalimbali za Israeli kama hivyo taasisi za ujasusi, lakini na hasa taasisi ya ujasusi, kwa sababu kazi kubwa ya ujasusi katika nchi ni kugundua hatari kabla haijatokea. Sasa hawa sio Mossad kwa kuanzia, lakini nadhani wameanza ambao ni wa intelijensia ya jeshi. Wao ndo huyu wameanza amejiuzulu akisema kwamba wao kama wao wamefeli kwa kuweza kutokugundua kitu kama hichi na kupelekea tukio hilo kubwa lilosababisha mauaji ya takriban watu 1400 ambao kihistoria linakuwa ni shambulizi baya zaidi kuwahi kutokea kwa Israeli. Sasa huyu kaanza, lakini vipi wengine ikiwemo Benjamin Netanyahu ambao imekuwa ikisema kwamba huyu yeye ni vita tu hivi ndo vinamfanya awe madarakani, lakini vita vikiisha yeye ndo anatakiwa awe wa kwanza kabisa kuondoka na kujiuzuru. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo jambo hili limekuwa linaendelea, lakini huyu watu inabidi wafahamu ndio wa kwanza kuwajibika kwa kujiuzulu. Nadhani tutaenda kuona wengi sana, lakini hatujui kwamba Benjamin Netanyahu yeye kama yeye lini ataweza kutoka, kwa sababu pia mpaka sasa hivi kumbuka, vita vinaendelea, hajaweza kuwapata mateka, pakiwa panasemekana kwamba kuna mateka kadhaa ambao wanakuwa wameshafariki, kwa sababu mateka zaidi ya 100 na walikuwa hawajarudishwa bado Israeli, na bado Hamasi, makubaliano yale ya mateka ambayo yamekuwa yanaendelea nchi za jirani, yanaendelea Egypt, yanaendelea Qatar, yameshindwa kufikia mwafaka wa kuweza kuwatoa hao mateka. Sasa hilo nalo ni tatizo kwa Netanyahu, na yeye amesema siwezi nikasitisha vita, lazima mateka niwapate kwa nguvu. Kwa hiyo tunasubiria tuone mwisho wa Netanyahu ni upi. Je, maafa zaidi yataendelea kuwepo? Je, ataitanua hii vita zaidi? Kwa sababu mtu mmoja mwenye nguvu zaidi Israeli kwa sasa na mwenye maamuzi makubwa ni yeye. Kwa hiyo tupo tunaliangalia hili na kuona litaendelea vipi.
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must.